Habari za wakati huu ndugu watazamaji wetu wa Africa Children Care ACC mnaotusikiliza duniani kote kutoka hapa jiji la miamba jijini Mwanza, Tanzania, Afrika Mashariki. Na jina langu mimi ni Mwalimu Dalu Yuaja, mwalimu wa malezi na makuzi ya watoto. Kama ambavyo mnafahamu, leo tena tunayo mada inayosema, je, mwalimu wa mtoto anayo nafasi gani au mwalimu ana mchango gani katika maendeleo au ukuaji wa kiroho wa mtoto? Ndiyo mada yetu ya siku hii ya leo, na tunao walimu ambao utawasikia wakichambua kwa kina kabisa kulingana na mada hii ya siku hii ya leo. Baki ACC Africa Children Care tunasema ni mwanga kwa ndoto za kila mtoto. Karibu wasikie walimu hawa wakielezea mada hii ya siku hii ya leo, mchango wa mwalimu katika ukuaji wa kiroho wa mtoto. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Esther Thumani Masawe au kwa jina maarufu Esther Erasto. Ninaishi Arusha. Ninatamani kujibu kwa sehemu swali linalosema kwamba mwalimu ana mchango gani kwa au ana nafasi gani kwa mtoto kwa habari ya maisha yake ya kiroho. Kwanza kabisa naweza kusema kwamba tunapaswa kufahamu mtoto ni mtu wa thamani sana. Yaani mtoto ni mtu wa thamani sana. Ndio maana ukiangalia katika Mathayo ile sura ya 19 mstari wa 14 kama sikosei, Yesu mwenyewe alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Ni ile ilikuwa inaonyesha uthamani na umuhimu wa watoto, namna ambavyo wapo. Na sasa kwa sababu hiyo, tukija kwenye swali lenyewe nikijaribu kujibu kwa sehemu, utaona kwamba mwalimu anachangia kwa mtoto kwa sehemu kwa namna ya kumfundisha neno la Mungu, na akifundishwa kuanzia utotoni inamsaidia na inamjenga, kama Mithali 22 ule mstari wa 6 unavyosema, mlee mtoto katika njia impasayo na naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa sababu utakapomjenga mtoto katika neno la Mungu kuanzia utoto wake, anavyoendelea kukua, Biblia inatuhakikishia kwamba hataiacha ile njia hata atakapokuwa mzee. Hata ikifika kuna mahali akayumbayumba kidogo, lakini kwa kadri ambavyo lile neno la Mungu kwa sababu linakaa ndani litaendelea kumjenga, utajikuta mtoto anarudi katika nafasi yake ya kumpenda Mungu. Lakini kitu kingine naweza nikaongeza hapo kidogo ni kwamba mwalimu atamjenga mtoto kwa namna ya kwamba yeye akiwa na mfano bora wa kuigwa. Kama mwalimu atakuwa na mfano bora wa kuigwa, sio vile tu anafundisha darasani lakini maisha yake yako tofauti. Akiwa na maisha bora ya kumpendeza Mungu, maisha bora ya kumcha Mungu, mtoto anajifunza kitu kikubwa sana. Matendo yanafundisha zaidi ya maneno. Kwa hiyo kwa kadri atakavyokuwa na matendo mazuri na mfano bora wa kuigwa, nakwambia hakika mwalimu lazima atamjenga mtoto vyema. Ninaomba niishie hapo kwa leo, lakini tukumbuke kwamba hakika mwalimu ana mchango mkubwa sana kwa mtoto. Kwa hiyo wewe kubali kwanza, kama umekubali wito, nikuite tu kwamba jioni ya leo kama Mungu amekuita, kubali wito. Sehemu ya kuwahudumia watoto ni nzuri sana na ina thamani kubwa mbele za Mungu. Na kama umekubali wito, hakikisha unafuatilia kila kipengele. Mimi nimetaja viwili tu, lakini kuna vingi. Hakikisha unamfundisha mtoto neno la Mungu, lakini hakikisha unakuwa mfano bora wa kuigwa. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Martha Mbunda, nimetokea Morogoro. Kama swali linavyosema, mwalimu ana mchango gani kwa mtoto? Mimi mchango wangu ni kwamba kama mwalimu nitamjengea ujasiri, kwa sababu wazazi wengi wanaona kama watoto hawawezi, lakini mimi nikiwa kama mwalimu nitamjengea ujasiri. Nitamjengeaje ujasiri? Nitamjengea kwa kumpenda, kwa kumjali, kwa kumthamini, lakini pia kwa kumfundisha neno la Mungu ili aweze kushika maneno ya Mungu, ili aweze kumtii Mungu, akae sawasawa kabisa. Kwa maana mimi mwalimu nitajitahidi kumjengea ujasiri na kumfundisha na kumpenda na kumpa nguvu ya kuweza kumjua Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Janeti Elias Kasharu, ni binti niliyookoka, lakini pia ni mwalimu wa watoto, ninaishi Dar es Salaam. Na leo tutakuwa na mada ambayo tunaenda kuijadili ni kwamba je, mwalimu ana kiwango gani au ana mchango gani katika maendeleo ya ukuaji wa mtoto? Kwa mimi ninavyojua, mwalimu ana kiwango kikubwa sana katika maendeleo ya ukuaji wa mtoto kiroho, hasa kiroho. Ana mchango mkubwa sana. Namba moja ambayo naweza nikachangia kwamba mwalimu anamsaidia mtoto katika kulifahamu neno la Mungu. Na tunaangalia kwamba inafahamika au inaonekana kwamba familia nyingi huwa hazijihusishi na ibada za nyumbani, wala hazimpi mtoto nafasi ya kujieleza au nafasi ya kueleza kile anachokijua kuhusu Mungu. Lakini tukirudi kwa upande wa mwalimu, mwalimu anamjengea mtoto ujasiri wa kujifunza na kulitambulisha neno la Mungu na kujua vitu vingine. Lakini pia mwalimu anachangia au ana kiwango cha kumsaidia mtoto katika maendeleo ya ukuaji wake wa kiroho kwa namna anavyoonyesha upendo kwa watoto anaowafundisha. Watoto wanajifunza sana kwa kuona na kwa vitendo ambavyo huwa tunavitenda. Kwa mwalimu anapoonyesha upendo wake kwa watoto, watoto huwa wanajifunza zaidi na wanakuwa katika eneo la upendo. Kama tunavyojua tunda la Roho ni upendo. Kwa watoto wanaongezeka, wanakuwa kutokana na ule upendo. Lakini pia mwalimu jinsi anavyokuwa kielelezo, hivyo pia inamsaidia mwanafunzi kukua kiroho. Hasa mwalimu, na tunajifunza kwamba tunatamani walimu wawe mfano au wawe vielelezo hata katika usemi, katika namna ya kutembea, namna ya kuzungumza. Kwa mtoto anapomtazama mwalimu wake anajifunza kutoka kwa mwalimu wake, kwa sababu mwalimu ni kielelezo kwa mtoto. Mimi kwa nafasi yangu naelewa ni hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Melina William Mwalko, au unaweza kaniita Mama Mchungaji Enoch, Mama Askofu Enoch Sumai kutoka jimbo la Simiyu Kusini. Na kulingana na swali ambalo lipo, mada iliyopo sasa hivi, mwalimu ana nafasi kubwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa mtoto wa kiroho kwa sababu moja, familia nyingi hawaoni umuhimu na uthamani wa mtoto hasa katika kulijua neno la Mungu, na wazazi wengi wamejiwekeza sana katika mambo ya duniani. Mfano, anaweza akampeleka mtoto tuition, anaweza akampeleka shule bora zaidi, lakini asikumbuke kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuwekeza neno la Mungu kwa mtoto, na kwa kupitia hayo akajisahau kuwekeza neno kwa mtoto. Lakini mwalimu anaona umuhimu na uthamani mkubwa kwa mtoto na anawekeza neno la Mungu ndani yake, pamoja na kwamba yako mambo ya elimu, yako mambo mbalimbali ambayo tunataka watoto wetu wafanikiwe, lakini mwalimu anatamani sana awekeze neno la Mungu kwa mtoto, kwa sababu neno likiwa ndani ya mtoto litamsaidia, litakuwa ulinzi katika maisha yake. Na ndiyo maana mwalimu ana mzigo na mtoto alifahamu neno na hatimaye aurithi uzima wa milele. Kwa hiyo mwalimu anaona uthamani mkubwa wa mtoto asiliache neno la Mungu. Kwa hiyo atapambana vyovyote vile anapokuwepo maeneo ya kanisani awekeze neno ili neno likae kwa wingi ndani ya mtoto na mtoto amjue Mungu kibinafsi. Ninashukuru sana na nikutakie baraka za Bwana.
Nawashukuru sana walimu kwa namna ambavyo mmechambua kwa kina mada yetu hii siku hii ya leo, na bila shaka watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali wameweza kujifunza, na hasa walimu ambao mada hii ilikuwa inawagusa hasa kwa kina wao binafsi katika utumishi na katika huduma ya watoto. Na Mungu awabariki sana sana sana. Endeleeni kuwa kielelezo kama ambavyo mmesema, na endeleeni pia kuwa mfano bora kwa watoto wengine. Na sasa kwa kuhitimisha, nimkaribishe mwalimu yeye aweze kufanya maombi kwa ajili ya watoto, wazazi na kuhitimisha kwa ujumla mada hii siku hii ya leo. Karibu sana mwalimu uweze kuomba na watazamaji wetu.
Basi wakati huu natamani twende pamoja tukamuombe Mungu kwa ajili ya watoto wetu, lakini kwa ajili ya walimu pia sisi. Mungu atusaidie kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wewe unayenitazama, natamani tuingie mbele za Mungu kwa sasa na tuweze kumuita Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa Bwana, hata siku ya leo tunapumua na tunaishi kwa rehema zako. Ninakushukuru kwa ajili ya mada hii ambayo imekuwa ikiendelea kwa habari ya mchango wa mwalimu kwa mtoto. Ni kweli Bwana, umewaita watoto kwamba waje kwako, maana ufalme wa Mungu ni wao, wanastahili Bwana watoto. Nasi tumegundua uthamani wa watoto. Kwanza tunawaombea watoto wetu, tunaomba neema yako juu yao, tunaomba uwezesho wako juu yao, tunaomba Roho Mtakatifu wasaidie, uwafundishe kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama Isaya 54 inavyosema ya kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wetu itakuwa nyingi. Bwana, tunawaombea kwako ya kwamba ukawafundishe wakujue wewe, walijue neno lako, na neno lako likae kwa wingi ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao, watembee na wewe, wayatende mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasimama kinyume na kila roho ya shetani inayokamata maisha ya watoto katika jina la Yesu Kristo. Neno linasema ya kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunakupinga katika jina la Yesu. Huna mamlaka yoyote shetani juu ya watoto wetu katika jina la Yesu. Tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawasogeza mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu, na Mungu atawafundisha na neno la Mungu litatawala katika maisha yao, na watakuwa katika hekima na kimo, wakikupendeza wewe Mungu pamoja na wanadamu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini naomba kwa ajili ya sisi walimu, tusaidie Bwana kile ambacho umeweka ndani yetu, Mfalme Mungu wetu, tuweze kukipanda kwa watoto na tuweze kuwa mfano bora wa kuigwa, tuweze kuwa mfano bora Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, kama ambavyo Yesu Kristo ulikuwa mfano bora katikati ya wanadamu, nasi walimu Bwana, kwa sababu mtoto anafundishika kwa matendo, sisi walimu tuwe mfano bora. Msaidie kila mwalimu kuwa kielelezo katika jina la Yesu Kristo. Na waombea wazazi. Sisi kama wazazi Bwana, pia tunahitaji msaada wako katika malezi ya watoto. Tusaidie kuwafanya watoto kuwa wa thamani na kutambua uthamani wao na kuwawekea neno la Mungu, kusema nao na kuwafundisha njia inayofaa kuiendea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu tusaidie. Wakati mwingine sisi wazazi tunakuwa sababu ya watoto kuharibika. Rehema zako nyingi Bwana ziwe juu ya maisha yetu. Tusaidie Bwana kuwatunza vizuri. Bwana, ni zawadi uliotupa Bwana, na zawadi hii ni ya thamani sana, na wewe umewapenda watoto Bwana. Tusaidie kuitunza zawadi hii uliotupa katika jina la Yesu Kristo. Tunawaachilia mikononi mwako Bwana. Asante kwa sababu utatutunzia watoto wetu. Tumepewa uzao, na neno la Mungu linasema ya kwamba uzao wa tumbo ni thawabu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu sio wa shetani, tunakataa katika jina la Yesu. Tena tunawanyang'anya mikononi mwa adui na tunawaweka mbele zako Bwana, ukayatunze maisha yao katika jina kuu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatenda. Amen. Endelea kuwaombea watoto, endelea kuwafundisha, endelea kuwapenda. Ubarikiwe sana.
Asante sana, tunashukuru kwa maombi haya tumepokea katika jina la Yesu. Amen. Sasa tumefika mwisho, wapenzi watazamaji wetu, tumefika mwisho wa kipindi hiki siku hii ya leo. Nami ni kukaribishe kuendelea kufuatilia ACC Africa Children Care, ni mwanga kwa ndoto za kila mtoto. Endelea kubaki hapa hapa, mada kama hizi zitakuwa zikirushwa hapa, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya Africa Children Care ACC YouTube.
Lakini pia tuna page ya Facebook, unaweza kutembelea huko na ukapata mafunzo mbalimbali kutokea hapa ACC jijini Mwanza. Lakini pia nyuma ya kamera tunaye Mr. Gumo. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufanya kuwa mubashara kuonekana ulimwenguni kote. Bwana awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen.